Hello everyone. Naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo. Tuko kwenye key C na leo nitakuwa nikikufundisha movement mbili ambazo ni turnarounds. Nyingi unaweza ukazitumia kama turnarounds kwenye wimbo au ukazitumia kwenye, unaweza ukazitumia kama intro, kwenye intro, unaweza ukazitumia kwenye outro ya wimbo, wherever you can use them. Inategemea na wewe na utashi wako utakavyoweza kuzi apply. Movement ya kwanza inafanya hiyo ni movement yetu ya kwanza. Ya pili, hiyo ni ya pili. Naziweka kwenye context alafu nazifanyia breakdown jinsi itakavyokuwa inakaa. Kwa mfano unaweza kuwa unapiga wimbo roho yangu ulivyo, roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu. Ya kwanza hiyo. Nimeitumia kama turnaround, nimetumia kama mbadala wa kutoka 3 6 2 5 1. Ya pili na yenyewe naweza nikaiweka kama hivyo, roho yangu jinsi wewe ulivyo, roho yangu jinsi wewe. Hiyo ndio ya pili inavyokaa. So nafikiri sasa tuende kwenye breakdown moja kwa moja. Breakdown ya movement ya kwanza. Tuko kwenye key ya C. Okay, inakuwa inatoka 3. Movement itakuwa inatoka 3 flat 3 2 5 1. Kwa hiyo wakati nikishika 3 kushoto, kulia nashika kulia nafanya G, ile root inversion, first inversion, second inversion ya G, lakini naifanya tanangla. Nikienda kwenye flat 3 nafanya nashika E flat huku ambayo inakuwa E flat, B flat pamoja na E flat huku, nashika D, nashika F na G, alafu nashika na C, inakuwa ni kama suspended. Inakuwa ni kama F suspended 2, F sus 2, ni kama F6 ambayo inakuwa ina sus 2, F major 6 ambayo ni kama ina sus 2. Kwa hiyo inakuwa hii inakuwa ni D minor 9 ya kawaida ambayo kuna nimeshika D, A na D, au naweza nikashika mpaka kwenye F. Huko nashika C, E pamoja na F na A. Kimsingi hii ni F major 7, lakini nimefanya inversion yake. Naweza nikafanya wakati enda kwenye 5 naweza nikashika hivi. Kuna namna nyingi ya kushika, naweza nikashika hivi G, D pamoja na F, nikashika B, E, F na A, au nikafanya hivi kulingana na mimi melody yangu nataka isikikeje. Kwa hiyo naweza na option ya kufanya hivi au nikafanya hivi, alafu nikarudi kwenye 1. 1 yangu ambayo inakuwa ni major 9, ni C major 9 ambayo inakuwa ina C au hivi whatever, au hivi Hii ambao kuna kwa nimeshika B, nimeshika D, nimeshika E pamoja na G. Kwa hiyo nikifanya slowly itasikika au of course hii inakaa vizuri kwangu mimi, inakaa vizuri zaidi kuliko hii. Hii nafikiri, hebu niandike kwenye comment hapo unaona ipi inakaa vizuri zaidi. Ya pili nataka kufanana na hiyo, lakini yenyewe inafanya inaanza vile vile huku E, alafu kunashika na G. Na hii hapa nashika E flat, B flat pamoja na E flat, huku nashika C diminished seventh ambayo inakuwa ina E, C, E flat, F sharp pamoja na A. Alafu nakuja nashika au hivi whatever. Unaweza ukashika hivi ambayo inakuwa ni D, D minor 11, D minor 11 ambayo inakuwa huku nimeshika D kawaida, D, A na D au na F. Kwa hiyo inakuwa na, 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 na. Ambayo inakuwa nimeshika sasa ni G7 9, ni sus chord, ni G sus, sus, ya G, kama G13 fulani hivi. Alafu hii ni C major 7 katika opening voicing. Kwa hiyo ndivyo zinavyo sound. Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, kwa hiyo naweza nikaziweka maeneo mengi sana, mengi sana. Ne, ne, re, ne, ne, ma, sa, ma, na, lo, ni, li. Hapo naweza nikaiweka ipewa nipo ali, naweza kaiweka hapo pia. Re, ma, sa, ma, na, lo, ni, li. It sound better. Alright, utaangalia na mahali pengine pengi pa kuweza kuiweka. Hata roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Unaweza ukailazimisha ikakaa hapo eh. Au jinsi wewe ulivyo mkuu, whatever. Unaweza ukaitumia kama turnaround au ukaichanganya humo kwenye progression ya wimbo ikakaa fresh. Nafikiri acha niishie hapo kwa leo, mpaka tena wakati mwingine tutakapokuwa na kipindi kizuri kama hicho. Usisahau kusubscribe, comment, weka kwenye comment hapo, share, like. Have a nice moment.